We mjinga ni anaacha, afu anaacha, yes,
We mjinga ulonifanya mimi mapenzi niachukie tan tan.
yes, anapoacha anaacha ile space gitaa pia ipige. Kwa hiyo ndio maana watu wakija kusikiliza hivyo wanasema "Mbona kama style ile ile moja eh?"
Let me take you to your daddy.
Eh. Kwa hiyo kuna namna fulani watu lazima waseme kwamba yes, hii hapa ni familia moja, sio kwamba ni copy. Wanachokosea watu ni kwamba wanasema kwamba ni copy and paste, wakati sio copy and mimi bwana.
Huduma na maboresho ya stori, habari za michezo na burudani tunazitoa kwa bure kabisa. Ungana nasi sasa kupitia Relax na Chance Kivuruge.
Ni siku nyingine tena ambayo ni ya kitofauti. Nipo na msanii Dickson Real, mmoja kati ya wasanii fulani kabisa ambao anafanyaga poa sana kwa hapa kwetu. Leo naishi naye kwa machache kwenye kuzungumzia mziki, harakati, lakini pia kuzungumzia wimbo ambao sasa hivi kidogo upo on trending, ameuachia, anamshirikisha J Dala kutoka Malawi. Habari yako ndugu yangu?
Safi ndio.
Kama kawa, mishe vipi?
Mishe fresh.
Yes, kitu chochote ambacho naweza nikasema kwamba kimenileta kwa hapa ni kwenda tu straight kwenye kuzungumzia wimbo sasa hivi kidogo ni kama ndio unaonekana una trend. Wimbo wako mpya ambao umeuachia unamshirikisha J Dala. Natamani angalau tupate story fupi kuhusiana na wimbo wenyewe, ilikuwaje mpaka kufikia hapa?
Kwanza katika nyimbo ambazo zimenipa stress kubwa sana ni hii ngoma hii. Ukizingatia ngoma bali watakiwa niachie Jedala akiwepo hapa hapa. Tulifanya session kwa hapa hapa tukamaliza, lakini mwisho wa siku kukatokea changamoto ambazo zilikuwa juu ya uwezo wetu. Ilibidi tena ngoma nianze tena upya kuirekodi nikiwa nipo Dar es Salaam. Kwa hiyo moja kati ya ngoma ambao namshukuru Mungu mapokezi yake ni mazuri na ilinicost. Unajua kitu ambacho kinatupaga stress ni kwamba ngoma ikusumbue sana, ikutana na changamoto kibao afu ishindwe kuenda. Lakini nashukuru Mungu hii ngoma kikweli mapokezi yake ni mazuri na historia ni ndefu sana siwezi kuimaliza. Yeah.
Labda tukisema tuzungumzie changamoto, ni changamoto gani ambayo pengine inaweza ikawa ilijitokezaga kiasi kwamba ukaamua tena kuirudia upya?
Changamoto ipo na inajua, mashabiki wanaijua kilichonikuta, nikawa hivyo vitu vyangu vikawa vimechukuliwa, vifaa vyangu vyote vya muziki. Kwa hiyo ilibidi mimi nipate ile nani tuseme short. Data zikapotea. Zilipopotea kwa nilikuwa napata shida sana kusema kwamba labda hii nitafanya vipi yani kurekodi tena au kurudia tena hii nyimbo. Kwa hiyo ilibidi mimi niandae safari ambayo ni ndefu sana. Ni cost sana ya. Hiyo ndio changamoto pekee.
Yes, na kipi labda ambacho pengine tunaweza tukawa tunakizungumzia hususan kwenye swala hilo la changamoto la kusema kwamba data zilipotea, ikakuwaje sasa msanii tena husika ambaye ulimshirikisha mwondoko wake ukaja kuendana na vibe ambayo pengine unaweza ukawa umeiamua kuiandaa tena upya?
Sisi ni watu ambao tayari tushakuwa kwenye uzoefu wa hizi kazi. Nilimpigia simu. Jedala ni ndugu yangu, ni mdogo wangu. Niliwasiliana naye, nikamwambia bana nenda studio kafanye record. Kwa alifanya hivyo, alinitumia data, vocal zake nini zikaunganishwa, kila kitu kikawa.
Ina maana ulikuja tena kumtumia beat mpya.
Yaani mimi Jedala nilimtumia beat upya. Yeah. Nilimtumia beat upya. Nikamwambia ingie studio, akaingia studio upya tena. Kwa hiyo mimi pia mimi nilivyorekodi upya, ina maana beat mimi nitengeneza upya tena. Yaani ngoma tena nilirudia mwanzo kabisa yani. Beat kila kitu nikampigia Jedala bwana ingiza vocal tena upya, akaingiza vocal upya, ikatumwa pale Dizim, tukafanya session hivyo ikaunganishwa na nyimbo ikakamilika.
Ina maana hata mashairi inawezekana pia alikuja kubadilishwa mara baada ya kupoteza data.
Hapana.
Kwa upande wako au kwa upande wake hakuna upande?
Kwa upande wangu na kwa upande wake hakuna ambacho kilibadilika kwa sababu sisi tulikuwa tumeridhika na yale maandishi. Kwa hatukuweza kubadilisha chochote. Yeah.
Kuna namna fulani labda kwa upande huu haya mapokezi labda uliyatarajia au labda kidogo yamekuja kitofauti na jinsi ulikuwa unatarajia, tukizungumzia mziki wenyewe?
Yeah. Mi mapokezi yenyewe nilikuwa sitarajii kama anaweza kama makubwa kiasi hichi. Kwa upande wangu ni makubwa, unajua ukubwa wa kitu ni unategemea na mwenye nacho, si ndio? Kwa upande wangu ni makubwa na namshukuru Mungu. Kulingana ukija kulinganisha na tatizo au za changamoto ambayo iliwahi kunitokea, haikuniruhusu mimi kuachia kazi kipindi hichi. Na hata hivyo hali yangu bado haijasahau katika kuachia project yoyote au kufanya project yoyote. Nafanya kwa sababu ni mtu ambaye nimezoea hizi changamoto, nafanya kwa sababu ni mtu ambaye nisipoachia kazi nahisi kama vile naumwa, lakini pia mashabiki zangu wanahisi kama vile wanatengwa. Yeah.
Sawa, feedback labda za mtaani ukizungumzia mashabiki au labda ukizungumzia mashabiki wa wasanii pinzani, labda unazipokeaje? Watu wanazungumza vipi kuhusiana labda na ngoma yenyewe?
Hii ngoma sijapata negative comment, sijaipata. Napewa tu hongera zangu. Watu wamependa sana combination iliyofanyika, chemistry iliyotumika, mood.
Melody pamoja na lyrics kwa watu wamependa sana. Yeah.
Dicky ameona apite na upepo wa J Dala kwenye kuachia kazi. Lakini pia Dicky ni moja kati ya wale wasanii ambao kidogo wameona kwamba kwa kipindi hichi ambacho J Dala yupo kama on trending, inabidi sasa ndo naye haje kuachia kazi. Natamani nipate neno lako lolote labda kuhusiana na mtazamo wa watu ambao pengine wanakuwa wanazungumza kitofauti.
Unajua huwezi kumzuia mtu kuongea kile anachojisikia, lakini wanaojua, unajua mimi sio mtu wa kujiproud sana kwamba mimi ndo niko hivi, nimefanya hivi au J Dala ndo kafika hapa kwa sababu ya nini hivyo. Watu wote wanajua J Dala alikuja hapa nyumbani kutafuta kitu gani. Na kukaa on trending jambo ambalo lipo, watu wamelipangilia. Yaani huwezi kujua mimi na J Dala tumekaa chini, tumekaa mezani, tumepangilia kitu gani, sijui unanielewa. Huwezi kujua kabla ya hii ngoma kuna ngoma ya J Dala imetangulia, kuna ngoma zingine zinakuja mimi nazifahamu. Kwa hiyo siwezi kudili sana watu na comment za watu ambazo ni negative. Isipokuwa tu watu wakae wanasupport muziki mzuri. Muziki ukikaa on trending wa support. Usipokaa on trending pia ukiwa muziki mzuri wa support. Lakini sipo hapo katika issue zima ya kutrend na mtu. Mimi waga sidi na mtu ambaye ametrend. Tukiangalia mimi nimefanya ngoma nyingi na wasanii ambao ngoma zao zilikuwa hazipo hata on trending. Lakini mimi nilivyofanya nao ngoma zikaingia kwenye trending. Kikubwa tu wa support muziki mzuri. Siwezi kufanya muziki kwa sababu fulani yupo kwenye trending. Hapana. Wakiongea hivyo na maana wanasahau alikotoka J Dala. Wanasahau J Dala katokea wapi, kapitia kwenye mikono ya kina nani mpaka aje kwa on trending, sijui unanielewa. Kwa watu wana kumbukumbu, watu wanajua kwamba tukiongea hichi itakuwa labda tunaongea kwa sababu ya ubinafsi labda, au kwa sababu ya chuki binafsi. Unajua kuna kuongelea ushabiki. Lakini ukweli ni kwamba sisi tunafanya muziki mzuri na lazima tushirikiane kama wanafamilia, kama watu ambao wanavijua. Si unaelewa eh? Kwa sababu ya kupushiana. Yeah, collab sio maana kwamba inamsaidia mtu mmoja. Collab inawasaidia watu wawili waliofanya pande zote mbili. Mimi nafaidika kutoka kwa J Dala, J Dala anafaidika pia kutoka kwangu. Kitu kama hicho.
Yes, nafikiri kuna kipande cha huu wimbo umeiachia kama challenge ambayo inaonekana uko na mdada Mary yule. Kwenye kupita pita kule nimeona comment ya mtu anasema kwamba hivi huyu demu ndo uwaga kama queen ambaye kidogo anatokea Nyarugusu tofauti na mademu wote au hii inakuaje? Ile comment nimeona kwenye post yako. Natamani pia ili tulizungumzie kwa machache kwa maana Mary alikuja kuonekana kwa upande wa J Dala, anakuja kuonekana kwako. Watu pia wanaleta mitazamo tofauti tofauti. Natamani nijue labda kwa nini labda pengine unaweza ukawa umetamani pia kumtumia Mary kufanya naye challenge au labda ile situation ilikuwaje kiasi kwamba mkaja kushoot ile video.
Kitu ambacho nataka nikiweke mara ya kwanza kabisa kukiweka kwenye media. Sijawahi kukiweka, sijawahi kukiongelea. Ni kuhusiana na Mary. Mary mimi ni anko wangu, ni mwipwa. Mimi ni anko wake Mary, mtoto wa dada yangu kabisa. Jambo la pili ni kwamba mimi Mary ni mtu ambaye tumezoeana. So unajua ule utani wa anko na anko. Mary anapotaka kufanya jambo langu mimi analifanya akiwa na mood. Kwamba anafanya na anko, nipo kwenye utani na anko. Kwa hiyo iko hivyo. Yaani muda wote. Mimi kuna clip nyingine sijaposti. Nikiposti hapo watu ndio watasema kwamba kumbe anafikaga kwenye utani kama huu. Na clip ambayo mimi na Mary tunatania vitu vya ajabu. Kwa hiyo Mary bana ana mood. Unajua ili uje kuonekana kwenye baadhi ya clip za wasanii, nategemea unavyofanya vizuri, lakini pia unapojitolea. Kuna watu, kuna mademo kibwana, bwana mimi nataka tufanye challenge. Ah, usiniguse mara sijui mimi bwana mimi nipo kwenye mahusiano mara sijui vitu gani. Kwa hiyo nadhani kwamba akifanya challenge ataachika. Na of course vijana wenzetu wako hivyo. Kuna vijana wakiona demo wake amefanya challenge na msanii basi anajua huyu hapa tayari msanii kashapita. Kwa hiyo ndio maana Mary anaonekana the best. Kwa sababu gani? Mary yeye angalia mahusiano yake. Mary angalia kwanza kazi. Alafu hiyo sio kwamba anaangalia kazi kwamba yupo kikazi sana. Mary anaangalia tu kufanya vizuri. Yupo kwenye mood tu basi. Yeah.
Sawa bana, kesi ambayo ipo mpaka sasa, naamini mimi pia hii naweza nikawa nimekutana nayo. Ni kuhusiana labda na wimbo mzima huu hapa ambao umewachia, lakini pia kuhusiana na wimbo ambao ni kama unataka kuhusishwa hivi wa Diameter. Nafikiri ni msanii ambaye kidogo unaweza ukawa umeshawahi kukutana na ngoma zake.
Diameter.
Kesi ya kusema to copy and paste inaweza ikawa labda namhusisha nani kati ya Dicky na Diameter, wimbo wa Fala na wimbo ambao umewachia Nimekumisi.
Diameter bana, mimi kwanza ni jamaa yangu sana. Ni rafiki yangu. Na Diameter tunakutana sana studio. Alafu hii studio ambayo nimetengeneza hii ngoma ndio studio ambayo inatengeneza ngoma za Diameter kila siku. Sio kama unaelewa. Mimi nitoe historia fupi ya ngoma hii. Hii ngoma bana ilianza kutengenezwa Canada kwa speed.
Hii ngoma beat alikuwa chanzo cha beat, kutengeneza beat ni Spade. Katengeneza beat frame kanitumia, bana beat hilo hapo. Nikamwambia wewe sasa producer fanya kile unachokiona kipo sasa, kama umegundua kwamba melody zangu, uandishi na vitu vingine vinaendana, basi fanya na bana, lipia gitaa, lipia hichi, lipia mademo anakuja kuingiza vocal nini, nimelipia kila kitu nikiwa bado nipo hapo. Kwa hiyo mpaka nimeingia Dizim, nimeenda kurekodi, nimekuta beat tayari lishapigwa. Kasikiliza Diameter pia akiwemo. Kusema, bro, mbona kama tupo kwenye ulimwengu mmoja huko. Kwa hiyo kwamba sio kwamba ni copy and paste. Ukisema copy and paste ina maana nimecopy melody za kwake, nimecopy kila kitu. Diameter hajawahi kutengeneza beat kama hili. Isipokuwa ukisikiliza tupo kwenye ile ile engo moja kama vile mapiano zinavyofananaga. Sio unaelewa, ukipiga ngoma mapiano hapo, ukipigwa nyingine pale, ukipiga nyingine pale, utasema mbona kama ni mapiano ile ile moja. Kwa hiyo zimefanana fanana, ile ni familia moja. Lakini sio kwamba nimekopi na kupaste, hapana. Sijawahi kukopi beat wala nimetengenezwa upya. Yeah.
Producer yule yule.
Yule yule na Diameter akiwepo na mimi tumekutana na Diameter pale pale studio tuna, kwa sababu producer ndo manager yake.
Kwa sababu ukisikia we mjinga ulonifanya mimi mapenzi ni sahau londo lobonga
Ten, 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 ten. Kitu kama hicho. Yaani ukisikia zile gitaa zilizopigwa kwenye nani yangu, ukisikia na hizo pia fala, utasema hapa tofauti tu ni muondoko wa hizi gitaa na beat, lakini unakuta kabisa kama vile vinataka kuendana sound. Hiyo ni kweli. Tupo kwenye familia moja ya, na ndio maana nimetoa mfano wa mapiano. Familia ya mapiano kutoka South Africa, ukija kuingia kwenye mapiano za Bongo, ingia kwenye mapiano za mtu mwingine, mapiano za mtu mwingine, hata mapiano tunazofanya hapa sisi ni yale yale. Kwa hiyo ni familia ya muziki, sio kwamba watu wanakopi, hapana, ni familia.
Yes, tukikaa sana hapo hapo, labda huu wimbo unaweza ukawa ulikuja kabla au baada ya ule wimbo wa Diameter.
Huu wimbo
Kipindi kile labda mnaofanya studio.
yani Diameter alianza kutoa. Alianza. Kwanza Diameter hajaanza kwenye Fala. Diameter sasa ameanza Kidampa, ile ndio imeanza.
Kidampa.
Sijui unaelewa. Baada ya Kidampa ikaja hii Fala na zingine zinakuja. Diameter ile ndio familia yake ya muziki. Kwa hiyo producer alivyosikiliza ile sound akasema no, mimi natakiwa nikupeleke kwenye hii familia ya huu muziki ambao namtengenezea nani, Diameter. Kwa hiyo mimi sijakataa. Hiyo ni kweli kabisa. Familia ni hiyo hiyo moja, ila sio copy na kupaste. Yeah.
Labda comment yake ilikuwaje labda mara baada ya kusikiliza hii beat? Maana naamini kwamba kipindi kile mnaweza mkawa mlikuwa studio, anaweza akawa ameongea chochote labda kuhusiana na namna ambavyo pengine unaweza ukawa umepita na hii beat kwenye labda kutaka kuhusisha wimbo wake na huu wa kwako.
Yeye alichokisema ni kwamba da mwanangu umeua sana mwanangu. Hii style ndio yenyewe, tuondoke mjini. Hicho ndo alichokisema na jamaa ali appreciate sana. Kwa sababu mimi nilikuwa naye na ni mwanangu sana. Tunaongea, tunawasiliana, tunakutana na producer wake ndo manager wake na ndo producer wangu mimi. Ni producer alitengeneza ngoma, mimi ndo nimeanza kutoka naye mbali. Ndo producer alitengeneza ile Nitashangaa.
Ina maana mjajuana kupitia huu wimbo, mliwahi kujuana toka muda mrefu.
Yaani producer ambaye anatengenezaga kazi zangu mimi ndo alitengeneza Ikela. Anga na loba huyo producer. Kwa hiyo ni producer ambaye mimi nafanya naye kazi hata nikiwa Gada, nikiwa town. Ni producer ambaye tumetoka naye mbali. Kwa hiyo hawezi kufanya copy and paste. Yaani anaangalia hii sound bana, nataka nikupeleke huku. Producer ndo, unajua hata haistukizi pia. Producer ndo mmiliki wa kila kitu. Na producer tena ndo mmiliki wa msanii huyo. Sasa anawezaje kufanyia copy? Yeah.
Kipi labda ambacho pengine unaweza ukatuaminisha au kutuambia sisi watu ambao pengine tunaamini kwamba huu wimbo kidogo ni kama unataka kuendana na huu, pengine kuna vitu ambavyo vinaweza vikawa vimechukuliwa kwa upande huu kuletwa kwa upande huu. Kipi labda ambacho unaweza ukawa unacho cha kutuambia?
Kinachofanya mimi niseme kwamba ni familia moja, kwanza kabisa sound, ukisikiza hata upigaji wa zile gitaa. Lakini pia kuna ile space inayo, unajua hizi ngoma hizi style huwa hazihitaji uimbe sana. Kwa mimi nilivyoimba sikuweza kuimba sana. Lakini pia kwenye chorus kuna nafasi naiacha kwa sababu ya gitaa ipi. Kwa ukija kuangalia kwa Diameter pia anasema we mjinga ni anaacha, afu anaacha.
We mjinga ulonifanya mimi mapenzi niachukie tan tan.
Yes, anapoacha anaacha ile space gitaa pia ipige. Kwa hiyo ndio maana watu wakija kusikiliza hivyo wanasema mbona kama style ile ile moja eh?
Let me take it to your daddy.
Kwa hiyo kuna namna fulani watu lazima waseme kwamba yes, hii hapa ni familia moja. Sio kwamba ni copy. Wanachokosea watu ni kwamba wanasema kwamba ni copy and paste. Wakati sio copy and mimi bwana sijawahi kukopi kitu cha mtu. Toka nimezaliwa kwenye maisha yangu sijawahi kukopi ngoma ya mtu. Isipokuwa tunaishi kwenye mfumo ambao ni mfumo ule ule ambao kwamba tukisema bwana mimi tuingie mapiano imetrend bana, tuingie kwenye mapiano tunaingia. Bwana zuku imetrend, tuingie kwenye zuku, tunaingia kwenye zuku.
Tuingie kwenye hii ya kidampa, tunaingia kwenye kidampa. Ndio ni familia hiyo moja. Yeah.
Yes, nafikiri tumezungumza mambo mengi sana kuhusiana na wimbo, na wimbo ndio wenyewe ambao unaweza ukawa umetuleta kwa hapa. Labda tutarajie video kuja kutoka au?
Video uhakika, video uhakika. Anayenichelewesha hapa ni Tolo. Yeah, lakini video uhakika kwa sababu Tolo bado sijaona na toka nimerudi sijapambana Tolo.
Yes.
Yeah.
Kipi labda ambacho unacho cha kuambia watu ambao pengine wanaweza kuwa wanatutazama kwa siku ya leo?
Nawashukuru sana kwanza kwa mapokezi makubwa ya ngoma yangu, lakini pia waendelee kunifuatilia, waendelee kusikiza muziki mzuri. Waendelee kufuatilia pia Ga Power TV, Ga Power nyumbani.
Yes bana, nafikiri umesikia kitu ambacho amekizungumza DECKY kuhusiana na kitu ambacho kipo mpaka sasa. Mimi nimelala, nimeamka, nikasikiliza wimbo wa DECKY, lakini pia nikasikiliza wimbo wa Diameter. Nikaona kama kidogo kunaweza kukawa na kitu fulani hivi ambako pengine kanaweza kakawa kama kanaendana. So nikaona nizungumze na DECKY kidogo angalau tupate kuelewa kitu chochote kutoka kwake kuhusiana na wimbo wenyewe.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.